Kilichotokea kwa Yusuf kilizidi kuthibitisha hofu ambayo mabaharia walikuwa wakiihisi tangu mwanzo. Kisiwa hiki hakikuwa tu mahali palipolaaniwa, kilikuwa na kitu kilicho hai, kitu kilichojaa giza na kiu ya uhai wa binadamu. Captain Rafik na wenzake walirudi nyuma kidogo, wakijaribu kuchanganua kilichotokea, lakini sauti za msituni zilikuwa zimebadilika. Kulikuwa kimya, kimya kilichotisha. Jua lilipoanza kutua, giza lilianza kumeza kisiwa kwa haraka isiyo ya kawaida. Mawingu mazito yaliziba anga na hewa ikawa nzito, kana kwamba kitu kilikuwa kinakaribia. Mabaharia walihitaji mahali pa kujificha. Walichagua moja ya nyumba zilizobaki na wakaingia ndani. Ukuta wake ulikuwa umechakaa, mbao zake zilikuwa zimepauka na harufu ya unyevunyevu ilijaa kila kona. Ndani kulikuwa na alama za ajabu zilizochorwa kwenye kuta kwa damu iliyoisha rangi, kana kwamba wale waliokuwepo kabla yao walijaribu kuonya kuhusu kitu fulani. "Tunapaswa kuondoka humu," alisema mmoja wa mabaharia kwa sauti ya kutetemeka. Lakini kabla hawajafanya chochote, upepo mkali ulivuma nje, ukitikisa miti na kuleta sauti za vilio vya mbali, vilio visivyo vya kawaida, kana kwamba vilitoka kwa wale waliopotea zamani. Macho ya mabaharia yalikutanisha hofu ile ile. Kisiwa hakikuwa kinataka waondoke. Usiku ulipofika kikamilifu, giza likawa totoro. Mabaharia walikaa karibu na moto mdogo waliouwasha, wakijaribu kupambana na baridi na woga. Kisha kutoka msituni, milio ya miguu mizito ilisikika. Kila mmoja alisimama kwa tahadhari, wakishika mapanga yao. Miguu hiyo ilikaribia, na kabla hata mmoja wao hajafanya lolote, ukuta wa nyuma wa nyumba ulipasuka ghafla. Kiumbe hicho kilisimama mbele yao. Kilikuwa kikubwa, cheusi kama giza lenyewe, na macho yake makubwa yenye mwangaza wa kijani yakichoma roho zao kwa tazamo moja. Kilikuwa na makucha marefu yaliyomeremeta chini ya mwanga wa moto, na sauti yake ilitoka kwa mkwaruzo mzito usioweza kueleweka. Mabaharia walitawanyika kwa hofu, lakini kiumbe hicho kilikuwa haraka kuliko wao. Kwa mkono mmoja wenye kucha ndefu, kilimkamata mmoja wao na kumvuta kwenye giza. Kilio chake kilikatika ghafla na ukimya ukafuata tena. Captain Rafik alijua jambo moja: kama hawangeondoka sasa, hakuna hata mmoja wao ambaye angeweza kuiona alfajiri. Usikose sehemu inayofuata ya simulizi hii ya Kisiwa cha Mauti. Kumbuka kusubscribe, kulike na kushare. Msimuliaji wako ni mimi Tomyki255.